Inawezekana unafahamu historia kwa kiasi kikubwa sana, lakini inawezekana pia haufahamu historia ya Nelson Mandela. Kama unaifahamu historia ya Nelson Mandela, basi naamini unafahamu kuwa Nelson Mandela aliweza kufungwa na makaburu wa huko South Africa. Alifungwa jela miaka 27. Lakini hakufungwa jela moja. Wengi hatufahamu historia juu ya jela ambazo Nelson Mandela aliweza kuzipitia. Mandela, baba wa taifa la Afrika ya Kusini, aliweza kupitia zaidi ya jela moja kipindi ambacho makaburu waliweza kumkamata na kumsweka ndani. Leo ni zaidi ya miaka 30 baada ya tukio la Nelson Mandela kuweza kutoka jela kipindi alipokuwa ameweza kufungwa takribani kuweza kutumikia kipindi cha miaka 27 jela. Kwa haraka nataka nikupitishe katika jela tatu ambazo Nelson Mandela aliweza kutumikia kifungo chake. Mimi ninaitwa jimmygodfrey, hii inaitwa Bongo Star Media. Kama ni mara yako ya kwanza kuungana nami, karibu sana. Tizama chini ya video hii kuna sehemu imeandikwa subscribe, ibonyeze, kisha bonyeza alama ya kengele. Jela ya kwanza ni Robben Island. Bila shaka Robben Island ndiko ambako Nelson Mandela aliweza kupitia mateso makubwa sana katika kipindi ambacho alipokuwa jela. Katika jela hii Nelson Mandela alipitia hukumu kubwa sana ya makaburu. Aliweza kuteswa huko ndani ya jela hiyo, kulikuwa kuna ukatili wa kila aina, pamoja na wafungwa wengine wa kisiasa ambao waliingia katika jela hiyo waliweza kuteswa sana na makaburu. Mandela alifungwa katika jela hii kwa miaka 18 kabla ya makaburu kushtuka kwamba endapo kuwa wangeendelea kumwacha katika jela hiyo angeweza kuendelea kutengeneza na kupandikiza roho yake ya ukombozi dhidi ya nchi yake ya South Africa kwa wafungwa wengi sana ambao walikuwa katika jela hiyo, hasa wale wafungwa wa kisiasa. Lakini pia jela ya pili aliyoweza kuhamishiwa kutoka katika jela ya Robben Island ni jela inayofahamika kama Pollsmoor Prison. Hii ni jela ya pili kwa Nelson Mandela alipoweza kuhamishwa kutoka Robben Island mnamo mwaka 1982. Kwa Mandela na wafungwa wenzake waliona jela hii ni kama hoteli ya nyota 5 wakilinganisha na maisha ambayo walikuwa wanaishi katika jela ya Robben Island. Hapo walipata chakula kizuri sana ikiwemo nyama na mboga mboga. Waliweza kuruhusiwa kusoma magazeti na majarida maarufu duniani kama vile Time na The Guardian, na kwa mara ya kwanza wakaweza kuona matangazo ya television na kusikiliza redio za FM live. Baada ya hapo wakaweza kuhamishwa na kupelekwa katika jela nyingine ya Victor Verster Prison. Wiki chache baada ya kutimiza miaka 70, hali ya Mandela ilianza kudhoofu na ikaweza kugundulika kuwa ana maambukizi ya kifua kikuu, yani tuberculosis ama TB. Serikali ya makaburu kwa kutambua umuhimu wa Nelson Mandela kwa ajili ya watu wa South Africa ama Afrika ya Kusini, kwa ajili ya kuweza kuirejesha nchi katika utulivu, iliyolazimu wampatie tiba ya kiwango cha juu sana ili Nelson Mandela aweze kurejea katika afya yake nzuri. Baada ya wiki 6 za matibabu katika hospitali ya makaburu ambayo ilikuwa inaitwa Tygerberg Hospital, Mandela akaweza kupatiwa matibabu ya hali ya juu sana na baadaye akaweza kuhamishiwa katika jela ya tatu ambayo ni Victor Verster Prison. Kimsingi humu Mandela akaweza kuishi kama mtu wa kawaida, hakuishi kama mfungwa kama hapo awali alipokuwa akiishi. Nyumba iliyokuwa ikitumika na maafisa wa magereza ikaweza kufanyiwa ukarabati mkubwa sana kwa ajili ya kuweza kumtunza Nelson Mandela. Hiki ni kipindi ambacho Afrika ya Kusini bado iliweza kushuhudia vurugu kutokana na utawala wa makaburu, na majadiliano yalikuwa yakifanyika chini kwa chini kwa ajili ya kuweza kumwachia huru Nelson Mandela ili waweze kuleta mabadiliko ya kisiasa. Nyumba hii iliweza kutumika kufanya majadiliano ya mikutano mbalimbali iliyosaidia kupatikana kwa makubaliano ya kufanya mageuzi makubwa ya kisiasa huko Afrika ya Kusini. Nelson Mandela aliweza kuishi katika jela hii ya Victor Verster Prison kwa miezi 14 tu mpaka alipoweza kuachiwa huru siku ya tarehe 11 mwezi wa pili mwaka 1990. Huyo ndiye Nelson Mandela, baba wa taifa la South Africa au baba wa makaburu aliyeweza kuwahenyesha makaburu wakakiona cha moto. Karibu sana, hii inaitwa Bongo Star Media. Leo tumeweza kuzitizama baadhi ya jela ambazo Nelson Mandela aliweza kuzipitia kipindi ambacho Alikuwa anatumikia kifungo cha miaka 27 akiwa chini ya makaburu wa huko South Africa. Tizama chini ya video hii kuna sehemu imeandikwa subscribe, ibonyeze, kisha bonyeza alama ya kengele kuwa mtu wa kwanza kupata historia na makala mbalimbali ambazo kila siku nitakuwa na kusimulia.